Itakuwa si heshima. Namuona mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ally Kamwe yuko hapa. Sasa mimi ni mtangazaji na balozi wa SportPesa, huyu mimi ni bosi wangu. Naomba kwa heshima nimuite Ally Kamwe aweze kusimamia zoezi la makabidhiano. Karibu sana. Safi sana. Jumba hilo. Karibu sana.
Asante sana. Sawa. Viongozi, meza kuu, kwa sababu ya muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukumu langu kubwa ambalo limeletwa nalo hapa mbele ni kuhakikisha viongozi wetu wanakwenda kutimiza hayo makabidhiano. SportPesa kutoa hiyo hundi ya ile pesa mlikuwa mnaitamka, ni vyema mkaiweka kwa nusu bilioni.
Yes.
Sema milioni 500 mtu anaweza asielewe haraka haraka. Leo Yanga tunakwenda kupata nusu bilioni kutoka SportPesa. Na sisi Young Africans tunakwenda kuwakabidhi SportPesa mataji ambayo tumeyashinda msimu huu, Ligi Kuu na kombe la CRDB Federation Cup. SportPesa ni mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, na msimu unaokuja Young Africans inaipeleka SportPesa kwenye level kubwa za kimataifa. Kama kuna kampuni ya ubashiri itakayo shine Africa season ni SportPesa, kwa sababu Young Africans ipo huko. Disconnected. Kampuni pekee ya ubashiri ambayo tutakuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa ni SportPesa. Zingine zina njia huku. Nichukue fursa hii sasa kuomba viongozi wetu kwenda kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa hiyo hundi, lakini pia na Young Africans kukabidhi kombe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tungependa mgeuze na nyie kamera zenu tuelekee kwenye eneo ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya hili zoezi. Viongozi, okay. Natumia upande ule waandishi, kwa hiyo
Wewe tangaze kwanza kapteni apande, afu ndo wale watu waje kina president.
si ndio wanaweza kwanza kwanza kombe cheti kwanza tuende ndio hundi.
Ah, dami. Ile dami iko wapi? Ipeleke
Tunaanza dami check kutoka SportPesa.
wachezaji wote pandeni juu.
Pembeni nimeiona nimeiona sasa hivi.
Sijaona, ndo kaniita hapa kaniita.
Nani?
Si huyu.
Sio. Hilo ni kombe la CRDB Federation Cup ambalo
Mheshimiwa, hili kombe ilivyokuwa design inasemekana ni kwamba huu ni mkonga wa tembo, alafu huu ni mkonga wa faru, alafu mikonga hii miwili imebeba mpira ambayo ni gunia, lakini hapa chini kuna Mount Kilimanjaro. So ni ambayo inaendana kabisa na sera ya serikali sasa hivi. Tunapatikana hapa moja kwa moja.
Jamani, itafuatiwa na hela za kikweli. Umeelewa?
Kabla hatujashuka meza kuu hapo, wachezaji wa Young Africans wakiongozwa na captain msaidizi Dickson Job, ongoze wenzako kwenda kwenye picha pamoja hapo walipokuwa viongozi wetu. Yao Joseph Gede, Pacome Mzozo. Huu mzozo kweli. Bwana anatokea mwisho huko, akae katikati hapo.
Peke yao haitapendeza.
Hilo ni kombe la CRDB Federation Cup ambalo
Safi sana.
Sana njoo. Sana kwa nini?
Zana.
Njoo upige magoti.
Baada ya picha hiyo watakuwa wanajiandaa wale wawakilishi kwenye mitandao ya simu. Safi sana.
Sana njoo. Sana kwa nini?
Zana.
Njoo upige magoti.
Baada ya picha hiyo watakuwa wanajiandaa wale wawakilishi kwenye mitandao ya simu.
Tayari? Wasimame hapa. Wao wenyewe peke yao.
Peke yao haitapendeza.
Tayari? Wasimame hapa. Wao wenyewe peke yao.
Peke yao haitapendeza.
Tayari? Wasimame hapa. Wao wenyewe peke yao.
Peke yao haitatengeneza. Sema ili picha iwe nzuri.
Wasimame hapa.
Peke yao haitatengeneza. Sema ili picha iwe nzuri. Tayari hizo picha.